Basi ninashukuru sana kwa sababu ya mzee wetu wa kanisa Lechuta na hilo neno ambaye ametuletea asubuhi ya leo. Ni ripoti gani ambayo tutakayoamini? Joshua na Caleb wakaleta ripoti ya kwamba ingawa nchi hiyo ina watu ambao wanakaa kama majitu, nchi hiyo ni kweli ingeangaliwa katika logic ya mwanadamu, ikiangaliwa na ionekane kama watu 10 wameleta ripoti ingine, si hawa ndio wengi? Lakini ripoti iliyosimama mzuri ni ya watu wawili waliokuwa na imani. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba jambo moja ya kudhihirisha imani kabisa ni kuwa na imani hata kana kwamba haujaona kile kitu ambaye unatarajia kukipata. Kwa hivyo ninasema ya kwamba twaenda kwa imani, Wakristo twaenda kwa imani. Niseme hivi kama mchungaji senior pastor nasema ya kwamba jambo hili ambaye ni la ugonjwa huu wa corona, tumekaa nyumbani, manyumbani, lakini ninataka kusema hakuna jambo linalokuja ambaye haina mafunzo ya kutufunza. For example, ninaamini ya kwamba kuna watu waliona statement iliyotolewa na Trump, rais wa Amerika, wiki hiyo ambayo inapita. Yeye alisema ya kwamba ingawa waliona kama makanisa si essential, lakini amekuja kutabua na kusema ya kwamba hata mahali pa kutoa mimba ni essential, lakini wakafunga makanisa. Na aliposimama akasema anaamrisha makanisa na misikiti ifunguliwe mara moja, na akasema ya kwamba na yule gavana hatasikia hiyo sauti yake, yeye atamuoverrule kwa sababu anasema America need prayer more than ever. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba maombi ndiyo itakayetusaidia hata katika jambo hili, tukiwa katika manyumbani mwetu, maombi ndiyo itakayotusaidia. Mbarikiwe sana watazamaji wetu na washirika wetu mkiwa manyumbani. Lakini kama vile Lechuta amesema, mimi ninaamini ya kwamba tunarudi makanisani. Jambo ambalo nimelijifundisha katika mambo hayo, nimejiuliza wakati kanisa litakapofunguliwa, kuna mtu labda atakaa nyumbani. Mimi ninasema hakuna haja ya mtu sasa kukaa nyumbani, kwa sababu mmejionea kwamba kuna siku itafika mambo ya kuhubiri, wakati labda itakuja. Maandiko inasema ya kwamba utatafuta mhubiri hautampata, lakini wakati huu tukirudi, turudi zote, na wale walio wanasikia kama hawana nguvu, tuombe Mungu atusaidie, atupe nguvu sana ya kukuja na kushiriki pamoja. Ni kwa sababu kuna umuhimu kubwa ya watu kukutana pamoja na kuomba pamoja na kumega mkate pamoja. Hata Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wetu alitufundisha kukutana. Kwa hivyo Mungu awabariki, awatende mambo mema mkiwa manyumbani, na wale mliohudhuria mbarikiwe sana, na ni katika jina la Baba naomba ya kwamba mbarikiwe. Amen.